Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti inaanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia kongamano la Mufti Menk kuipaisha Zanzibar, pali kwa ukurasa wa 6. Mawaziri mtegoni ni juu ya kero mbalimbali za wananchi. Daktari Nchimbi awapigia simu mikutanoni kuwapa maelekezo, watoa maelekezo wamo wakuu wa mikoa wawili, habari kwa ukurasa wa 2. Tamasha la Land Rover lilivyobamba Arusha, habari kwa ukurasa wa 2. Kilio cha vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu, habari kwa ukurasa wa 4. Mitandao ya kijamii inavyogeuka jukwaa la kuomba misaada, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Sunday News, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Uhuru Touch why is this years less unique, habari kwa ukurasa wa 3. Living symbol of freedom, the news is on page 3. A good leadership begins with voter legislation VP, the news is on page 3. A farmers celebrity record high cash price, the news is on page 3. Chama cha Mapinduzi CCM insist civil poll participation, the news is on page 3. Na achana gazeti hilo nakwenda kulikamata Sunday News kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani, wenyewe wanatuambia sauti za busara review existing lineup for 22 edition, the news is on page 17. Tanzania and Rwanda to decide semis fate, the news is on page 91. Moshi Kaisa TPDF set for Nyerere Onke Cup semi, the news is on page 21. Beach soccer team led for beach AFCON final, the news is on page 20. Kiluvya FC have on Geita Goldman in key champion dash, the news is on page 21. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia wadau wa michezo wamlilia mbunge, habari kurasa 23. Samia mgeni rasmi tamasha la mitindo, habari kwa kurasa 21. Kibadeni awaita nyota ya Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club, habari kwa kurasa 21. TFF ya watu wa off mashabiki Taifa Stars, habari yake kwa kurasa 21. Boniface Mkwasa aichimba Mkwala Rwanda, habari kwa ukurasa wa 22. Na katika gazeti la Habari Leo wenyewe wanatuambia aliyetaka kujifungua mtoto wa 12 nyumbani anusuliwa, habari yake kwa ukurasa wa 14. Mpango wa agiza tu wa uvamizi wa misitu, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Mwinyi kikongamano la dini ufunguo wa maadili Zanzibar. Ni rais wa Zanzibar huyo Hussein Mwinyi amesema kongamano la dini ufunguo wa maadili huko Zanzibar. Kishindo cha Samia Mwanza apokewa na mamia, atangaza siku 4 za kazi maalum, akutana na viongozi wa dini, habari kwa ukurasa wa 2. Nchimbi ampa tano Samia maendeleo bila kubagua, habari kwa ukurasa wa 8. Kassim Majaliwa afunda vijana matumizi mitandao ya kijamii, habari yake iko ukurasa wa 2. Meja Jenerali Mbuge kuagwa Jumatano, habari iko ukurasa wa 3. Mutungi aonya uchochezi matusi uchaguzi wa serikali za mitaa, habari iko ukurasa wa 2. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenye kurasa za mbele wanatuambia huu ni mtego, ni kati ya Simba na Yanga, game inaenda kuchezwa jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin William Mkapa ni tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Cheki mavitu mapya NBA, habari yake iko ukurasa wa 6. Chuma Maguire za jazo za United, chuma zinazokuja ndani ya Manchester United, na habari picha kituonyesha hapo beki wa Manchester United Harry Maguire. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mzalendo tarehe ni 13 mwezi wa 10 mwaka 2024, wenyewe wanatuambia kurasa za mbele, Rais Mwinyi Zanzibar salama kwa utalii mikutano kitaifa, habari kwa ukurasa wa 3. Shilingi bilioni 40 za tengo ujenzi wa viwanda Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 15. Mongella ubora wa asasi ya kiraia jukumu la serikali, habari kwa ukurasa wa 3.
Waziri mkuu aanika fursa ya kidijitali kwa vijana, habari iko ukurasa wa 3. Kasi ya hamasa kila kona nchini, habari iko ukurasa wa 3. Land Rover Festival ya Tia Fola Arusha, habari iko ukurasa wa 7. Daktari Philip Mpango apigilia msumari uandikishaji, habari iko ukurasa wa 2. Mzalendo katika michezo na burudani, Saka out England, habari yake iko ukurasa wa 22. Ni mchezaji winga wa Arsenal Gunners Saka mwenye asili ya Afrika huyo, unaambiwa atakaa nje katika timu ya taifa ya Uingereza. Coastal Union ya hamia Arusha, habari iko ukurasa wa 23. Ni Coastal Union wa Gosi kutoka Kaya katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania NBC Premier League wanahamia jijini Arusha baada ya uwanja wa Mkwakwani huko Tanga kuwa katika matengenezo. Fadlu apiga hesabu kali kimataifa, habari iko ukurasa wa 22. RC Mtanda mgeni rasmi Nyerere Cup, habari iko ukurasa wa 23. Pacome, Maxi Baleke waipania dabi ni wachezaji watatu wa wenye asili ya Kongo. Pacome, Maxi na Baleke wanayapania dabi ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kazi iendelee wa machinga ndo na gazeti naenda kulikamata hapo wenye kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia aungwa mkono kila kona, ni kuhusu nishati safi ya kupikia, zaidi ya mitungi 1500 yatolewa kwa bei ruzuku Geita. DC Bukombe amshukuru Rais Samia aipongeza lea, habari kwa kurasa wa pili. Kassim Majaliwa ahimiza vijana kuchangamkia fursa za kidijitali, habari kwa ukurasa wa 3. Serikali yawekeza bilioni 294.96 miradi ya kimkakati, habari kwa ukurasa wa 3. Uandikishaji serikali za mitaa washika kasi, TPDC yakaribisha wawekezaji wa mafuta na gesi, habari kwa ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024 wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika ya wadogo ya wapiga Simba wadogo 2-0, ni wachezaji chini ya miaka ya 17. Liverpool kumchukua beki kati Victor Leis, habari kwa ukurasa wa 21. Au atabiriwa kurudisha heshima Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Ni kupitia dabi ya Kariakoo inayoenda kupigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Barcelona na Real Madrid za muinda Fernandes, habari kwa ukurasa wa 21. Zanzibar Leo wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mwinyi, makongamano ya kitaifa yanainua uchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Ni Daktari Mwinyi, rais wa Zanzibar, anasema makongamano ya kitaifa yanainua uchumi. Machinga wenye Rais Samia aungwa mkono kila kona, habari kwa ukurasa wa 3. Serikali yawekeza bilioni 294.96 miradi ya kimkakati na uandikishaji serikali za mitaa washika kasi, habari kwa ukurasa wa 3. TPDC yakaribisha wawekezaji mafuta na gesi, habari kwa ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani, Dar es Salaam ya wadogo ya wapiga Simba Sports Club wadogo 2-0, habari yao iko ukurasa wa 22. Au atabiriwa kurudisha heshima Simba Sports Club ni katika mechi ya dabi ya tarehe 19 mwezi ni wa 10 mwaka 2024. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, KMKM ya komalia ubingwa, habari iko ukurasa wa 21. Tekeleza FC yataja chanzo cha kufanya vibaya, habari iko ukurasa wa 22. Meneja uwanja atoa neno mechi ya dabi, habari iko ukurasa wa 20. Mafunzo yataka kubaki kileleni, habari yake iko ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 13 mwezi ni wa 10 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.